إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha neema nyingi mno, miongoni mwazo ni neema ya afya ambayo ametupa na ndio imekuwa sababu tumeweza kukutana hapa. Ndugu zangu katika imani, swala na salamu ziende kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, leo katika hutuba yetu tutakumbushana, tutaambizana, tutapeana nasaha katika jambo muhimu mno. Hutuba onone yake ni madharatul maasiya fil mujtami, madhara ya maasi katika jamii. Kuna mambo mengi sana, kwa sababu maasi yako mengi mno, lakini leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia kipengele kimoja tu. Tutaangalia madhara ya zinaa. Zinaa, maasi ya zinaa, madhara yake ni yapi katika jamii? Ukiachana kuwa kuna adhabu, kuna nini, lakini tuangalie katika jamii. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mengi amewekea udhuru. Faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kuna mambo mtu akikutana nayo, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha anaweza akala. Mtu ni mgonjwa, mwezi wa Ramadhani Allah amempa udhuru, afungue, atakuja lipa siku nyingine. Hal kadhalika msafiri. Lakini ndugu zangu, zinaa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwekea udhuru wa aina yoyote kwamba huyu au kwa jambo hili basi Muislamu sheria imemruhusu azini. Allah subhanahu wa ta'ala zinaa hakuwekea udhuru. Ndugu zangu katika imani, ukiufungulia mlango wa zinaa ni mlango mgumu mno kuufunga. Mlango wa zinaa ni mlango mgumu mno kuufunga. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, atunusuru sisi na vizazi vyetu. Ndugu zangu, Kwanza, sababu zinazowapelekea watu kuzini. Jambo la kwanza kabisa ni adamul khawfi min aljalili, ni mtu kukosa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mazingira tunayoishi, hakuna Muislamu ambaye hafahamu kuwa zinaa ni haramu, zinaa haifai, zinaa ni jambo baya. Kwa hiyo adamul khawfi min aljalili, kukosekana hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akikosa hofu ya kumwogopa Allah, sio kuzini tu, anaweza akafanya jambo lolote baya ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha, jambo lolote baya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza hilo jambo lisifanywe. Kwa kuwa hana hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa yuko tayari kufanya lolote baya ambalo halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, zinaa ni jambo baya mno. Mwanadamu anapofungua, Muislamu anapofungua mlango huu, anatengeneza mazingira mabaya kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, aya maarufu mno, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zinaa. Zinaa ni njia mbaya, zinaa ni uchafu, zinaa ni njia mbaya mno. Sasa hebu rudisha mkanda nyuma, yaangalie madhara ya zinaa katika jamii. Katika aya ambayo tumeisoma, hatuoni madhara leo yanayopatikana kwenye jamii, kwamba automatically ukizungumza zinaa madhara yake leo yako wazi, hakuna asiyejua, hakuna asiyetambua. Sasa watu wanaingia kwenye zinaa kwa sababu watu wamekosa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mambo mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani. Kuna visababishi vinavyowafanya watu wakaingia kwenye zinaa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Ewe Mtume, qul li azwajika, sema kuambia wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa Kiislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wavae nguo za kujistiri, majalbab, nguo za heshima, nguo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamke aweze kustirika. Sasa leo rudi mtaani, angalieni nguo zinazovaliwa, waangalieni dada zetu, waangalieni mama zetu, angalieni nguo wanazovaa wanazopita mtaani. Yaani zile nguo zikikutana na kijana ambaye hakuleleka katika mazingira mazuri, amekosa mazingira ya kiimani, hakulelewa kitauhidi, huyu kuzini kwake ni kitu cha kawaida mno. Nini? Kwa sababu hana hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulitambua hili, Allah kwa kulijua hili, akasema katika Qur'ani, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Allah anamwambia Mtume, e Muhammad, waambie waumini wanaume Waambie waumini wanaume yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao. Allah subhanahu wa ta'ala amewataka wanaume wainamishe macho yao. Sasa kijana hana dini, hakufundishwa dini, hamjui Mola wake, hajui madhara ya maasi. Binti anapita mtaani amevaa nguo za ovyo ovyo, kijana huyo anashindwa, hakufundishwa malezi namna ya kuweza kudhibiti matumizi ya macho yake. Jicho lake linapoangalia katika sehemu ambayo sio sahihi, anayeangaliwa hana dini, anayeangalia hana dini, nini kitatokea? Kwa ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala alitengeneza mazingira mazuri. Ndio maana nikasema mwanzo, hakuna dharura ya Muislamu kuzini. Yaani dharura ya mlango wa zinaa kwenye Uislamu haupo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumwambia Mtume, wa kul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie waumini wanawake na wao yaghdudna min absarihinna, na wao wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wao wazihifadhi tupu zao. Ndugu zangu, kuhifadhi tupu hakuna maana peke yake ni kuvaa nguo za kujistiri. Kuhifadhi tupu yako pia kuilinda isiingie katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu hiyo Allah ameiharamisha. Ndugu zangu, madhara ya zinaa katika jamii. Tukizungumza jamii, ni jamii hii tunayoishi mimi na wewe. Kuna madhara makubwa mno. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi jami'il mahamid ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin al-mab'uth ila khairil umam wa ala alihi wa ashabihi mafatihil hikam wa masabihi dhulam. Ndugu Waislamu, na kuhusieni tena kwa mara ya pili, kama nami ninavyohusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika watu waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watu waliofaulu. Tumuombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minal muttaqina alfaizin. Ndugu zangu, madhara ya zinaa katika jamii, madhara ya zinaa katika jamii. Leo gonjwa hili ambalo limetengenezewa mazingira kwamba lionekane kuwa ni jambo la kawaida tu, yani zinaa nayo imetengenezewa mazingira ionekane pia ni jambo la kawaida. Haya ni makosa makubwa sana. Ndugu zangu, napenda sana kutoa mfano. Aliyetengeneza bidhaa halafu akaweka expire date, haja kurupuka, haja kurupuka. Allah subhanahu wa ta'ala kuwakataza waja wake, kuwakataza viumbe wake wasizini. Allah alijua ndani yake kuna madhara makubwa. Mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyojiwekea, Allah haamrishi jambo isipokuwa jambo lina manufaa kwa wale wanaoamrishwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakatazi jambo isipokuwa jambo lina madhara kwa wale wanaokatazwa. Hata kama nafsi yako itakuwa haitaki, lakini mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala uko hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innahu kana fahishatan wa saa sabila, zinaa ni uchafu, zinaa ni njia mbaya. Angalieni madhara leo yanayopatikana leo. Ndugu zangu, watu wangapi kwa sababu ya zinaa ni wagonjwa?
Leo kwa zinaa watu wangapi? Kwa sababu ya zinaa leo watu wamefilisika mali zao kwa sababu ya zinaa. Watu wangapi leo, ndugu zangu, watuoni madhara ya zinaa? Watoto wa mitaani wengine wanatokana na madhara ya zinaa. Hawa panyarodi tunaowazungumzia leo kule Tanga waitwa watoto wa Ibilisi. Hawa wengine ni madhara ya zinaa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na maana kubwa sana kuwaekea Waislamu mfumo wa ndoa ili kumwepusha Muislamu asiingie katika dhambi kubwa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ya zinaa. Ndugu zangu katika imani, zinaa ni mbaya, zinaa ni uchafu, zinaa ni jambo linalomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo itashangaza sana, itashangaza mno kumkuta Muislamu aliyeoa anazini au Muislamu aliyeolewa anazini. Hana udhuru huo, hana udhuru huo. Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu wanaume ametuwekea utaratibu. Ukiona mke mmoja hakutoshi, Allah subhanahu wa ta'ala ametaka uwe na mke wa pili. Mke wa pili hakutoshi, uwe na mke wa tatu. Mke wa tatu hakutoshi, utafute mwanamke wa nne. Hii yote ni kukufanya Allah subhanahu wa ta'ala kukulinda na kukuchunga usije ukaingia katika dhambi ya zinaa. Leo itashangaza sana wanawake wa Kiislamu ambao tunawaona wana mazingira ya Kiislamu, leo unamkuta mumewe akiongeza mke, anakuambia niko tayari mume wangu azini kuliko kuongeza mke. Wako baadhi ya wanawake wa Kiislamu wamefikia katika hatua hiyo. Subhanallah, huu ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu katika imani, kwamba leo mume bora azini, mume bora azini kuliko kutafuta mke, mume akastirika akahifadhi matamanio yake. Ndugu zangu, zinaa ni mbaya na ni njia mbaya. Kwa hiyo tuangalie hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipoziteremsha hizi hukumu hakuziteremsha ili kusudi Waislamu wataabike. Allah alitengeneza mazingira mazuri ili kusudi sisi Waislamu waja wake tuweze kuishi vizuri. Ndugu zangu, tujaribu kuzungumza kwa mifano hai kabisa. Leo ukitoka barabarani hapo, ukiwa umeshika barabara hiyo kwenda Chalinze, unaendesha gari, pikipiki, baskeli, utaratibu wa kupita barabarani unasema saiti yako ni kupita kushoto. Ndio utaratibu huo. Huo ndio utaratibu. Sasa wewe jaribu na gari yako, pikipiki, hembo pita kulia, alafu niambie baada ya dakika moja kutatokea nini? Sasa utaratibu uliowekwa na wanadamu, utaratibu wa kupita kushoto na chombo cha moto, utaratibu huo haukuwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu utaratibu uliowekwa na wanadamu. Utaratibu uliowekwa na wanadamu ukiachwa unaleta madhara. Vipi utaratibu uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukiacha madhara yake yatakuwaje? Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ndugu zangu, zinaa ni jambo baya mno. Zinaa ni jambo ambalo halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Niwaombe sana vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, wale ambao wamefikia wakati wa kuolewa, wasichelewe, wasichelewe. Na niwaambie vijana wa Kiislamu, msighurike sana mkasema maisha magumu. Hakuna hata siku moja maisha yalikuwa magumu. Sheria inasema tazawaj la takhaffafna alfaqra alladhi yarzuquha fi baitiha huwa alladhi yarzuquha wa yarzuquka fi baitika. Anasema tazawaj, oa, la takhaffafna alfaqra, usiogope ufakiri, alladhi yarzuquha fi baitiha, Allah ambaye anamruzuku mwanamke akiwa nyumbani kwao, huwa alladhi yarzuquha wa yarzuquka fi baitika, ni Allah yule yule ambaye atamruzuku mwanamke akiwa nyumbani kwako na atakuruzuku na wewe. Hakuna sababu ya kumfanya kijana wa Kiislamu ende ya kazini. Allah subhanahu wa ta'ala mlango huo ameufunga. Nikuombeni sana ndugu zangu katika imani, naihusia sana nafsi yangu pamoja na kuhusia nanyi nafsi zenu, Tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, tusiikurubie zinaa, kwani madhara yake ni makubwa mno. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa nakis a'daka a'da ad-din waqtim lana bi khairi minka ya arhamar rahimin wa aqimis salah.